Lowassa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, viongozi wastaafu wenzangu, viongozi na waombolezaji wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Jana nilipata nafasi ya kuzungumza mengi kuhusu mpendwa wetu pale nyumbani kwake nilipokwenda kuhani. Sina maneno mapya ya kusema leo, isitoshe mengi yamekwishasemwa na viongozi wenzangu walionitangulia. Nirudie kutoa pole kwa Mama Regina Lowassa na familia yenu. Nawapa pole kwa msiba mkubwa uliowakuta. Si msiba wenu peke yenu, ni msiba wa taifa letu lote, kama ilivyojidhihirisha na viongozi waliopo hapa na wengine wanaofuatilia. Tunawaomba kama nilivyosema jana, muwe na moyo wa subira na ustahamilivu. Kifo kimeumbwa na Mwenyezi Mungu kama vile alivyoumba uhai. Na sisi Waislamu tuna msemo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba sisi wote ni waja wake na kwake tutarejea. Mwenzetu amesharejea kwake. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda aliyotupatia wa kuishi na kuhudumiwa na ndugu Edward Ngoyai Lowassa wakati wa uhai wake. Ametoa mchango mkubwa kwa maendeleo ya nchi yetu na ameacha alama zitakazokumbukwa daima. Shukrani kubwa tunayoweza kuitoa kwake kwa sasa ni kumwombea kwa Mola aiweke roho yake mahala pema peponi. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni.